Mama mkwe, shikamoo.
Wewe ni nani? Na unatafuta nini hapa? We babu, unatafuta nini hapa?
Mimi sio babu mama mkwe, ni macho yako tu yanakudanganya. Mama, samahani, naomba niruhusu nikae walau tuzungumze.
Hili balaa tena na leo. Kwa hiyo kuna mtu labda unamtafuta pengine au umepotea njia? Niambie mimi nikuelekeze, au utakuwa umechanganya nyumba. Unajua sura yako ni ngeni kabisa, sijawahi kuiona tokea nimezaliwa. Na unavyoniita mimi mama mkwe wako, unamaanisha nini? Wewe ni babu yangu, yaani wewe ni babu kabisa, unaweza ukawazaa hata wazazi wangu tena mara mbili. Lakini mimi nahisi utakuwa umechanganya tu nyumba wewe, sio bure. Au kuna mtu labda unamtafuta? Yaani hata nashindwa kukuelewa wewe mzee. Yaani sielewi jamani mimi. Sijui, jamani. Hebu niambie mimi nikusaidie. Naomba tu niambie, nitakusaidia kumpata huyo mtu, au labda kama pengine umechanganya nyumba, nitakuonyesha.
Mama, sijapotea njia, nimekuja kwako, ni hapa hapa. Bila shaka wewe ni Mama Juliet. Wewe ni Mama Juliet, sijakosea. Kwa hiyo nimeulizia na watu wakanielekeza ni hapa hapa, na nashukuru Mungu nimekukuta wewe. Nashukuru kwa sababu wewe upo ambaye ndo mhusika mkubwa. Mama Juliet, ndio wewe. Sijapotea njia, ni hapa hapa mama.
Juliet, Juliet dadangu, umekuwaje? Umekuwaje hivi dada? Dada, naomba twende nyumbani. Naomba turudi nyumbani dada. Nimekuwaje? Nakuuliza wewe, nimekuwaje? Na nani kakwambia niko hapa? Niende nyumbani kafanye nini? Hapa ni nyumbani kwangu, kwa kipenzi changu. Nitoke hapa niende wapi? Hapa ndipo ninapopata utulizo wa nafsi. Hivi umenielewa wewe? Umenielewa? Hai, unataka niende huko nyumbani nikatafute nini huko, au kuna nini huko nyumbani? Nitoke kwangu niende wapi? Yaani hapa mwenzako ndo nimefika. Nipo kwangu, siwezi kuondoka kwangu. Nikiondoka nimwachie nani nyumba yangu? Nimwachie nani kipenzi changu? Hapa ni kwangu, nadhani umenielewa. Sihitaji kurudia rudia. Eti nimekuaje? Dada, wewe ndio unatamka maneno hayo? Jamani, dada sio bure. Wewe utakuwa umeshalogwa tayari. Dada wewe umelogwa. Dada twende nyumbani. Dadangu twende nyumbani na kuomba. Twende dada nyumbani. Sio bure dada, wewe utakuwa umelogwa. Dada naomba unisikilize. Dada Juliet, tafadhali. Naomba twende wote nyumbani. Dada, hali yako sio nzuri. Dada, nakuomba usikatae, twende nyumbani tafadhali. Wewe umenifahamu vipi mimi naitwa Mama Juliet? Na nani kakuelekeza kwenye nyumba yangu? Nani huyo aliyekuelekeza uje hapa? Tafadhali naomba uniambie. Pengine kama unamtafuta baba mwenye nyumba, hayupo takribani wiki nzima, ameenda kikazi. Nipo mimi hapa. Hebu niambie, una shida gani kwani?
Mama, ni kweli kabisa. Mimi kwako ni sura ngeni. Hatujawahi kuonana, lakini hamna kilichoharibika kwa sababu wote ni wanadamu. Safari yetu ya maisha ni hapa hapa duniani, lakini lazima tuelewane tu, lazima tufahamiane. Mama, mimi kwa majina naitwa Sambigolia, Sambigolia Mandikilo. Ni mwenyeji wa maeneo ya Nyantieti kijijini. Mama, bila shaka naweza nikajitambulisha moja kwa moja japokuwa mzee hayupo. Mama, mimi niseme kwamba ni mume wa mwanao. Mwanao Juliet ni mke wangu, na nimekuja kujitambulisha ili mnifahamu.
Sio vizuri nikakaa na binti yenu, hamjajua anaishi naye nani. Mimi ndo naishi na binti yako.
Kaka Nshumile, mimi naweza nikasema kwamba ni kweli nampenda sana Diana, na nahisi kwamba Diana ni mwanamke ambaye naendana naye kwa kila kitu. Naona kwamba mawazo ya mama kwamba nisitishe mahusiano na Diana siwezi kuyaunga mkono hata kidogo. Nitakuwa tayari kufanya lolote lile, niko tayari hata kuhama pale nyumbani, ili mradi tu nimuoe Diana. Unajua, nimeangalia hiki kipindi ambacho tulikuwa hatuna maelewano mazuri na Diana, niliishi kwa mateso sana, lakini sio mimi tu, hata Diana pia hakuwa na amani hata kidogo. Kwa hiyo brother, hii ni dalili tosha kwamba mimi na yeye tunapendana sana na tunaendana kifupi.
Mdogo wangu Azam, ni kweli kabisa. Unajua kinachotakiwa hapa ni kufuata moyo wako unavyokuambia. Ni kweli mama ana nafasi kubwa sana kwenye maisha yako na hata maisha yangu pia. Simaanishi kwamba mama usimsikilize kwa lolote, la hasha, isipokuwa mdogo wangu, mimi naona mnaendana sana na Diana. Bila shaka kuna namna wewe ya kuwekeza moyo wako kwa Diana kwa sasa, lakini pia Diana ni mwanamke mwelewa sana. Ni mwelewa kwa sababu mwanzo, unajua, nilijua kwamba hahitaji chochote kutoka kwako, lakini alikuwa kwenye wakati mgumu sana wa kusuluhisha mgogoro wake baina na yule mtoto wa mchungaji. Kwa hiyo Azam, mdogo wangu, mi nakushauri, angalia moyo wako unataka nini, basi yaheshimu mawazo yako, heshimu maamuzi yako pia. Mi naona mnaendana sana na Diana. Nawatakia kila la heri. Mdogo wangu, hauna budi kusema kwamba yule ni wa kwako.
Nashukuru sana brother. Unajua mara zote umekuwa mtu mwenye mchango na msaada mkubwa sana kwenye maisha yangu. Ni kweli hujawahi kuniangusha. Ni kweli hujawahi kukubali kuona kwamba mimi napotea au nakosa vitu ninavyovipenda. Asante kwa mawazo yako na ushauri pia. Lakini brother, nikuombe kitu. Naomba basi ukijaribu kukaa na mama, mwambie mama pia aheshimu maamuzi yangu, na umwambie mama kwamba Diana nampenda sana, lakini sio kumpenda tu, Diana ananipenda pia na mimi, na hilo amelionyesha wazi kabisa. Diana yuko tayari kufanya lolote lile kwa sababu yangu. Kwa nini mimi nisiwe tayari kufanya lolote kwa sababu yake? Basi naomba unifikishie ujumbe wangu kwa mama pia. Mwambie mimi ni mtu mzima sasa, ninaweza kufanya maamuzi na ninaweza nikachagua kile ninachokipenda na ninachoona kinachoweza kunipa furaha katika maisha yangu pia. Na kuomba mfikishie mama ujumbe huu. Na kuomba sana brother.
Usijali mdogo wangu, bila shaka ujumbe umefika, na mimi nitafikisha kama ulivyoniambia, bila kupunguza kitu wala kuongeza chochote. Mdogo wangu Azam, tuko pamoja, wala ili lisikupe mawazo mengi. Mimi nipo kwa ajili yako.
Ulikuwa unahitaji ukweli upi kutoka kwangu? Na wewe umejuaje kwamba mimi ni ndugu yake na Ana? Kwanza we ni nani? Niambie kwanza. Naomba ujitambulishe. Wewe ni nani na umetokea wapi? Na unahitaji kufahamu kitu gani? Ukishajitambulisha, inakuwa ni rahisi mimi kujieleza. Chochote unachokitaka mimi nitakwambia, ila naomba uniambie kwanza wewe. Wewe ni nani? Inakuwa ni ngumu sana mtu kumwelezea tu, hata ufahamu katoka wapi, ni nani, yaani hata sikujui. Siwezi kukuambia chochote bila kujitambulisha. Lakini ukishaniambia tu, nitakwambia chochote unachohitaji kufahamu kutoka kwangu, kama nakijua. Lakini haya, niambie, wewe ni nani? Umetoka wapi? Na lengo lako ni nini? Kwa nini umeamua kunifuata mimi?
Mimi naitwa Jafet, ndugu yake na Zakayo. Zakayo mchumba wa Ana. Ni kweli nilipata changamoto ambayo nikasema kwamba siwezi kuingilia mahusiano haya tena ya hawa wawili, ila nimekaa nikatafakari kwamba nina haja ya kuchunguza kwa kina hili jambo. Nimeulizia baadhi ya watu wakaniambia kwamba bila shaka Ana ni ndugu yako tena wa damu, wakasema kwamba we ni shangazi yake, lakini baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba hana wazazi, yani hana baba na mama, walishaga fariki. Na mjumbe mwingine akaniambia kwamba we ndio uliyemlea Ana. Basi ningependa nijue hilo, ila mi sio mtu mbaya, Mimi ni mjomba wake na Zakayo, mchumba wake Ana, narudia. Sina ubaya, ila kuna mambo nahitaji niyajue tu kutoka kwako. Samahani kwa hilo, lakini kama hutojali naomba niambie.
Ni kweli umeeleza vitu vingi na umefafanua vizuri sana. Nimekuelewa, lakini tambua tunayemzungumzia hapa ni mwanangu, ni mtoto wa kakaangu. Siwezi kukwambia baba yake yupo au alishakufa. Hilo mimi siwezi kukwambia, maana nikishakwambia nitakuwa nimekusaidia kwenye upelelezi wako, na sijui wewe umenifuata mimi unataka nini, una maana gani, au kuna kitu gani unahitaji kujua, sijui mimi hilo. Nikwambie tu, yule ni damu yangu, siwezi kumteta mwanangu, hata kama angekuwa vipi. Akiharibikiwa yeye ni sawa nimeharibikiwa mimi. Akifa nakuwa nimepoteza, siwezi. We niambie, siku gani una muda na ni muandae. Hata nikiwa nakuelezea na yeye awepo, na nitakuelezea endapo tu ameniruhusu nikwambie. Madamu wangu, kwanza nisamehe kwa kutokupokea simu yako, lakini sikupokea kwa sababu maalum. Kuna jambo nilikuwa nazungumza na mtu fulani ili nione kama litakuwa lina faida kwako. Unajua siku zote najaribu kulipa fadhila kwa yale mambo ulionifanyia, kwani umenisaidia sana. Natamani uwe na furaha muda wote, sipendi ukasirike hata kidogo. Napambana kwa ajili yako, siwezi kukuficha siri hata moja madamu. Naomba uamini hilo madamu, nakupigania kwa sababu wewe ni mtu muhimu sana, na ninapambana, sihitaji ujamaa wetu uweze kutenganishwa na kitu chochote kile. Nataka tudumu kuwa marafiki. Madam, tafadhali naomba uniruhusu nikuelezee hicho ni kitu gani. Ushaniuzi sana Kidawa, umeshaniuzi mpaka basi. Yaani natamani kufinyange finyange. Mwenzako alikuwa amenifika shingoni, halafu nakupigia simu yangu hata upokei. Kwa hiyo ulikuwa unataka niharibikiwe ili ufurahi? Yaani Kidawa nakwambia, leo yule mtu kaja kimaajabu. Yohana leo kaja mtu mwingine kabisa. Kafika ananiuliza maswali ya ajabu nakwambia. Kwanza anauliza kwa nini baba hadi muda huu hajamfahamu? Kuna nini kinachoendelea? Hebu niambie hilo swali. Halafu anasema mahali watu wanasema ni kubwa sana tuliyomtamkia, na pesa tulizotumia ni nyingi sana. Yaani watu wanamshauri ujinga ujinga. Anataka ajue maisha yangu yakoje, naishije ishije. Anataka ajue undani wa elimu yangu. Nakwambia Kidawa, leo mwenzako alikuwa amenifika shingoni, ikabidi nimwambie niende kwanza chooni. Ikabidi nimwambie niende kwanza chooni. Nimefika chooni, nimekupigia wewe simu hata upokei. Sijui shida yako ilikuwa ni nini tu. Unaiangalia tu simu yangu. Yaani Kidawa wewe, basi tu. Wewe hujui tena wewe mwenzako nilikuwa na hali gani. Yaani jasho lilikuwa linanitiririka. Nilikuwa na hofu. Haya, niambie upuuzi wako, ulikuwa unafanya nini huko? Haya, nieleze. Pole sana madamu wangu, pole. Unajua mimi nimepata wazo moja. Nimeamua kwenda kwa daktari. Nimemwelezea daktari vizuri, nitamlipa kiasi kidogo cha pesa. Nimemwambia hivi, kwanza amuite huyo mwanaume. Amwambie kwanza wewe hujiwezi kwa Zakayo. Lakini amwambie wewe una matatizo ya kiafya. Hautaki kugombezwa, kutukanwa, yani kuna ulizwa maswali kila siku ya ovyo ovyo ambayo hayana hata umuhimu. Yani inatakiwa akulee kama yai. Endapo ataanza sijui fujo fujo, vurugu vurugu za hapa na pale, yai litavunjika. Yani nimempanga vizuri yule daktari na amenielewa vizuri, tumeelewana. Sasa mwenzako nilikuwa nimewaza hivyo. Au wewe unasemaje? Unasemaje bosi wangu? Hilo wazo na umelikubali pia? Safi sana Kidawa, hilo wazo babu kubwa. Hilo wazo ni babu kubwa nakwambia. Kidawa, leo umejua kunifurahisha jamani. Umewaza nini? Yaani hilo wazo tukifanikiwa, Nitaishi vizuri sana na Zakayo wangu. Maswali yote anataka kuniuliza, hawezi kuniuliza, hawezi kunigusa. Na hata hao washankunanku hao wanaomjaza maneno mchumba wangu watakuwa wamefeli. Nakuambia hilo wazo Kidawa. Unajua kuna wakati mwingine unanifurahisha sana. Najiuliza kwa nini hatukukutana mapema. Mwenzako nilikuwa nimeshafika mbali kimaisha. Yaani nilikuwa nishatoboa maisha mbona. Kidawa una akili sana wewe. Nimekupenda bure Kidawa wangu jamani. Unajua kunifurahisha. Hilo wazo nimekubaliana na wewe na niko tayari kuungana na wewe Kidawa. Hongera sana kwa wazo zuri kama hilo.
Fatima, hayawi hayawi, leo yamekuwa. Leo yamekuwa, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Siamini kama leo nimekuvisha pete ya ndoa kwenye kidole chako. Mkono wako mzuri umenikabidhi mbele ya watu, mbele ya hadhira, mbele ya wanetu, na kuniambia kwamba unanipenda, na mimi nikasema nakupenda pia. Na nashukuru kwa zawadi hii ya gari kutoka kwa Amina. Ni gari letu sasa, gari la familia yetu. Bila shaka binti yetu anatupenda, lakini hata Sofia ametupa zawadi nyingi sana na ametuahidi makubwa sana. Hakika tumebahatika kuwa na mabinti ambao wanatupenda sana na sisi tunawapenda pia. Natamani hii ingetokea toka mwanzo, lakini Mwenyezi Mungu hakupanga iwe hivyo. Ila leo Mwenyezi Mungu ameamua kutupa furaha kwa pamoja, familia zinazopendana na watu tunaopendana pia. Nakupenda sana Fatima.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kevin, asante kwa kunipa heshima hii ya kuitwa mke tena. Kwa sasa naitwa Mrs. Kevin. Naomba unilinde Kevin. Naomba uniheshimu na kunipenda kama ninavyokupenda mimi.
Usijali Fatima, kwa sasa wewe ni mke wangu halali kabisa, mke wa ndoa, lakini mke ambaye unaendana na mimi kwa kila kitu. Na kuahidi kukufanyia mambo mazuri kadiri ya uwezo wangu, kadiri Mwenyezi Mungu atakavyonijalia. Naahidi kukupenda na kukuheshimu kama nilivyoahidi kule kwa Imamu. Nimemwambia Imamu kwamba nitakupenda na nakupenda, nakupenda zaidi. Lakini hata binti yangu Amina nimemwambia kwamba nakupenda, nakupenda sana. Lakini hata binti yetu Sofia nimemwambia pia kuwa ninakupenda, nakupenda sana. Na Kazola nimemwahidi. Lakini pia hata rafiki yako Zainabu nimemwambia kuwa nakupenda na nitakuheshimu na kukulinda pia. Wote hao nimewaahidi. Sidhani kama wataenda tofauti. Nakupenda sana Fatima. Wewe ndio sehemu ya maisha yangu kwa sasa.